Positive, unaweza ukawa negative. Kwa hiyo ili tuseme hii jambo ni la kweli, unaweza ukasema Msigwa bwana, sisi tunakupa watu 10 hawa hapa, si ndio? Tupe gharama zako, sisi tuangalie kwa pamoja ili tuthibitishe hiyo kauli unayoisema, je, ina ukweli kiasi gani? Ili tuweze kuona tunawezaje kumtoa mtu huku kumleta huku kwako. Hii ni njia moja ya kuthibitisha huyu anachokizungumza kina ukweli ndani yake. Lakini unapoanza kusema bwana, wewe taaluma yako nipe mimi, alafu wewe baki nyuma unanitizama mimi, tafsiri yake unatengeneza mashaka na unamfanya mtu asiwe na imani na wewe. Kwa hiyo unakuta huyu huenda dhamira yake si Mwafrika. Ni Mwafrika kwa ngozi na utaifa, lakini roho yake na mtazamo wake si wa Kiafrika, kwa sababu vyovyote itavyokuwa hii itakuwa ni biashara. Hatuwezi kujua huyu ana mtazamo gani katika biashara au yuko katika hatua gani. Kwa nini sasa ndo tunazitambua? Kwa nini nyuma hatukuzitambua? Lakini kutofika si sababu ya kutofika, yani kuchelewa kufika sio sababu ya kufika unapokwenda. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuweza kuthibitisha tunachosema kuliko kusema unachojua. Kusema unachojua ni hatua moja. Hatua madhubuti ni kuwathibitishia watu kile unachokisema kina ukweli kiasi gani na watu waweze kuchukua hatua stahiki. Yeah.
Okay. Nimekutambulisha hapa kama mvumbuzi wa dawa ya 4A9. Bila shaka ndio hii dawa inayozungumza sasa, 4A9. Wewe unapoizungumzia na kuitaja kwamba inaweza kumsaidia mgonjwa, uthibitisho unakuwa wapi? Yaani watu wangapi mpaka sasa umeweza kuwasaidia? Leo hii tukawaita, hebu njoni hapa, ndiye mliweza kutumia 4A9 mkafanikiwa. Ni watu kama wangapi
Swali zuri sana, swali zuri sana. 4A9 imewasaidia watu wangapi? Na wenye matatizo aina gani? Takwimu ikoje? Hadi sasa Watanzania wangapi wanaweza kusema bwana, sisi tumepata mafanikio kwa kutumia 4A9 labda kwa asilimia kadhaa? Mi wakati sijafika katika kuhitimisha tafiti yangu kutokana na yale niliyoyaona kuanzia itakuwa ni tarehe 2 mwezi wa 9 2011 nilianza kuwasiliana na wizara yangu ya afya. Kipindi hicho yuko Haji Mponda, waziri wa afya kipindi kile, kuonesha namna gani tunaweza kuwa tukaleta mapinduzi ya kiafya kupitia dawa ya 4A9 kwa kuthibitisha, kwa kurekodi vitongoji ambavyo mimi nimefanyia tafiti yangu na kuweza kuzunguruka. Tulianzia Kibaoni pale Ifakara, tulianza takriban na watu kama 10 hivi, lakini tumeweza kwenda mpaka Mlimba, Mbingu, kule kote wilaya zote zile tulizizunguruka na kuchukua maelezo kabla na baada kwa watu takriban zaidi ya 1000. Na tukawa tunapita kila baada ya miaka mitatu tunachukua video sehemu husika na watu husika na sehemu husika na kuikabidhi Wizara ya Afya. Lengo ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni mambo mawili. Kuonesha jambo la kwanza, tunaweza kutegemea mali asili yetu kubadilisha afya za raia wetu kuliko kutegemea msaada kutoka nje. Lakini lengo la pili, tunaweza kupanua wigo wa kiuchumi, lakini wigo wa kifikra, wale wanaoamini kitu fulani hakiwezekani, kinawezekana kutumia mali asili yetu. Kwa hiyo watu ni wengi sana, kuanzia pale Mikumi kwenda kote kule, Msigwa ni maarufu kuliko hata mbunge wa kule, kutokana na msaada ambayo niliofanya kwa kuwasaidia watu ambao wanaishi hivyo. Lakini sasa nataka kusherehekea mwezi wa 9 kama Mungu atanipa uhai wa kufika, tumewezaje kuondoa mstari wa kwanza wa mtu ambaye anatambulika kwa vipimo vilivyokuwa ndani, ameweza kukaa mwaka mmoja pasipokuwa na HIV kwa muda wa mwaka mzima. Kwa hiyo nitawaalika madaktari na wanahabari na watu binafsi kuonesha kuwa miti yetu na dawa zetu za ndani zina nguvu kubwa. Kuna upinzani wa kifikra wa baadhi ya watu. Kwa mfano nataka mimi nitaamini vipi? Kwa hiyo mimi sikufanya tafiti kwa niaba ya fulani yaamini, mimi nafanya tafiti kwa niaba ya kuwasaidia watu ndani na nje ya taifa langu. Kwa hiyo ile takwimu inaweza ikatoa picha kumbe tumeweza kufikia hapa na tunaweza tukawa tumeleta ufumbuzi katika taifa letu kuhusu swala lingine la HIV katika taifa hili.
katika taifa? Okay, umetaja hapa swala la miti na kadhalika. Miti hii ambayo inatajwa bado iko ndani ya Afrika, bila shaka mnatumia, sio kwamba mmechukua mbegu kutoka nje. Namna gani tunaendelea kuitunza hii miti ili Tunapofanikiwa kuweza kumsaidia Mtanzania moja na mwingine wa kesho na kesho kutwa endelee kuwepo na kuitambua hiyo miti, tunafanya vipi?
Mimi nina shamba heka 150 pale Kasura Mimba ambalo kuna hiyo miti ambayo nimeweka kwa niaba hiyo, lakini nafikiria tena kupanua wigo wa miti ili nitakapoanza kwa spidi sasa, ili kusiwe kuna upungufu wa kuzalisha dawa katika kuwasaidia Watanzania. So Watanzania walioathirika ni wengi, lakini nitaonesha kwa mfano mama huyu. Kipindi cha kwanza nilipeleka picha na vipimo wizara, kipindi ambacho tumeonesha mtu ambaye alikuwa amezungukwa na maji, moyo wake umezungukwa na maji, namna gani ametumia dawa yetu ameweza kufanikiwa. Lakini sasa hivi tutawapelekea kwa kuonesha namna gani mtu ambaye sasa betri atakiwa awekewe.